Kama mlivyoambiwa, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wanawake Taifa. Nimekuja kwenu kwa kibali chenu, kwa maana imempendeza Mungu mnialike niwepo mahali hapa. Namshukuru sana kakaangu Nzoa Michael ambaye aliona kwamba Neema anaweza akawa sehemu yetu kwa siku hii ya leo, ili aweze kusema na wanawake hawa maneno machache ambayo naamini yatakuwa ni ya kujenga na kututoa hapa tulipo kwenda hatua nyingine. Kama tunavyotambua kwamba tuko kwenye wakati nyeti, wakati ambao ni wa uchaguzi, wakati ambao tunapaswa kuhakikisha serikali za mitaa tunashinda kwa kishindo, na sisi kama viongozi tunawajibika kuwafikieni, kuwatia moyo, kuwatia nguvu, kuhakikisha tunatoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Ile Misri ambayo tulikuwa tumezoea, sasa tutoke tuende Kanani, turudi katika nchi yetu ya ahadi, aweze kubadilika, aendane sawasawa na misingi ya chama inavyotaka katika kuhakikisha inawapatia wananchi nini? Maendeleo. Sasa tunapokuwa tunajikoki, tunaenda kuwapa watu uongozi ambao hawana taratibu za kukanyana, hawana taratibu za kukaa pamoja, ina maana tunakuwa tunafanya nini? Tunakuwa hatujitendei haki, kwa sababu ule uongozi unakuwa ni wa mtu huyu mmoja, si wa pamoja. Sisi tunapokuwa tumemtuma mama yetu pale Mwakasaka, si ndio? Tunajua kabisa mama hii nafasi tumemtanguliza yeye. Mwisho wa siku ni nafasi yetu, tutakaa naye, tutamsema, tutampa maelekezo akafanye 1 2 3 kwa ajili ya maslahi ya nani? Ya wananchi wote. CCM oye! Tofauti kati ya mtu ambaye yuko ndani ya CCM na ambaye yuko nje ya CCM. Kwa sababu mwisho wa siku hata vijana walioko upande wa pili wanaonekanaga ni vibaka, si ndio? Mimi nampaje hela mtu anayeonekana kibaka? Au natania jamani? Eti ni utani jamani huko nje? Wanaonekana ni vibaka. Mimi nampaje mtu ambaye anaonekana ni kama amekaa mwizi mwizi hivi, kibaka kibaka hivi, mkorofi mkorofi hivi? Maana sisi tumeanza wanatuchomea majengo. Sisi tumewahi choma la kwao? Hapana. Tumewahi kufanya chochote? Sasa ndo tuwape na fedha. CCM oye! Lakini nizidi kukazia kipengele cha kwamba mbaraza mwenzangu wa mkoa hapa alisisitiza mwanamke kwanza. Tunajua kabisa kundi la wanawake ni kundi nyeti. Wanawake tumekuwa tukijinyanyapaa, lakini tukinyanyapaliwa na mazingira kutokana na nina uzoefu kidogo haya mambo kwamba ukija hapa mgeni rasmi unaorozeshewa mambo ambayo hayapo, umeelewa? Kama kudanganyana hivi, danganyana toto. Sasa sasa tumetoka hizo zama, ndio maana nauliza kwa msije mkachukia jamani. CCM oye! Kwa msije mkachukia kwamba tunakoenda tunataka tu tunaenda na vitu vya uhalisia. Ninasema hapa muunde vikundi, si ndio? Hivyo vikundi tuvijue. Katibu wenu hapa yupo, uzuri wake yuko sharp kidogo. Kikundi kimoja baada ya kingine tuvifundishe kutengeneza katiba, si tunaelewana? Tuvifundishe kutengeneza katiba, si ndio? Tuvifundishe kutengeneza malengo ya kikundi, kwamba tunatoka vipi tunaenda vipi. Mwisho wa siku sote tuwe na fursa ya kuweza kupata fedha nyingi. Hata hawa nguruwe tuwe nao hata ikiwezekana 100. Si tunaelewana? Yaani sitaki tuende kwa maneno ya kudanganyana. Wanawake wote ambao wako tayari kukaa kwenye vikundi na wanaaminiana, waitane, wajiunge kwenye kikundi. Sisi tutakuja tutawaelimisha maana ya kikundi, faida za kikundi, malengo ya kikundi yanavyotakiwa kutengeneza.